Ni kutokea katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport. Ni klabu ya Al Ahly kutokea Misri imewasili katika uwanja huu wa Nyerere hapa airport ya Dar es Salaam, na kikubwa ni kwamba kuelekea mchezo dhidi ya Simba Sports Club, Simba Sports Club wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, atakuwa na kibarua kigumu ama kizito dhidi ya miamba ya kandanda kutokea Misri ama miamba ya kandanda ya bara la Afrika, mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika, lakini hivi sasa wanakwenda kushiriki katika michuano ya Super League kwa mara ya kwanza ikifanyika katika ardhi ya Tanzania, kwa mara ya kwanza ikizinduliwa na inaenda kuzinduliwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mnyama Simba, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Si mara ya kwanza kwa klabu ya Simba kucheza dhidi ya Al Ahly, lakini kitu kigeni ni kwamba hii ni michuano ya Super League. Je, Al Ahly watakubali kuonekana wanyonge katika mchezo wa kwanza kama ilivyokuwa hapo awali, wakionekana wanyonge katika mchezo wa kwanza ama mchezo unaochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Je, katika uwanja wa this time around mchezo unaokuja wa Super League dhidi ya Simba watakubali kuwa wanyonge katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Nini ambacho kitakwenda kutokea kati ya Simba dhidi ya Al Ahly? Je, Simba ataendeleza kuwa mwamba dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ama Al Ahly atajitutumua kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika mchezo ama kutoa ule uteja aliokuwepo nao dhidi ya Simba? Ni kikosi cha klabu ya Al Ahly kikiwasili katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport, na unaona ni viongozi wa klabu ya Al Ahly, watu wa ubalozi na watu wengi sana ambao wameweza kuwasili ama ni viongozi mbalimbali wa klabu ya Al Ahly, na ni takriban magari kama 7 hivi ama sio 8, ukiacha hii basi la wachezaji, ni viongozi wenyewe tu ni kama gari za private kama 5 hivi zimeweza kubeba watu na kuondokana. Ni takriban kama watu, kwa idadi ya watu unaweza kusema kama watu 40 mpaka 60 ambao wamekuja kwa ajili ya shughuli hii, ukiachilia wachezaji, watu takriban 40 mpaka 60 ambao wamekuja kwa ajili ya kushuhudia ama muwasili katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport wakiwa na timu ya Al Ahly kuja tu kwa shughuli moja, kuona mchezo wa Super League. Hii inamaanisha kwamba ni mchezo ambao utakuwa na ugeni mkubwa sana katika shughuli yenyewe itakavyokuwa, lakini hii pia inachagiza kuonesha kwamba ni jinsi gani michuano hii imeheshimisha Tanzania, kuona wageni takriban zaidi ya 50 wakiweza kuwasili kwa usiku mmoja hapo, pamoja na kikosi cha Al Ahly ukiweka pembeni, kwa maana idadi ya watu ukiongezea inaweza kawa ni zaidi ya watu 100 ambao wameweza kuwasili kwa usiku huu wa leo tu wakitua na timu hii bora kutokea barani Afrika. Hicho ambacho nakiona mbele yako ni hao ni wapishi, madaktari pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuja na timu ya Al Ahly. Hiyo shehena ya Costa unayoiona hiyo pickup ambayo imebeba vyakula, imebeba maji, imebeba ma flares yale ya mashabiki, ni vitu vingi vimebebwa humu ndani. Na tumeweza kushuhudia vyakula mbalimbali vikiweza kupakiwa kwenye hiyo kenta na vitu mbalimbali ambavyo Al Ahly wamekuja navyo, hususan masuala ya vyakula ni kitu cha msingi ambacho Al Ahly pia wamezingatia. Hao unaona mbele yako ni wapishi wa klabu pamoja na viongozi mbalimbali pamoja na watu ambao wamekuwa ni staff ama wafanyakazi wa klabu ambao wanahusika na vitu mbalimbali. Ni mambo mengi sana ambayo Al Ahly wameweza kutuonesha ni magari ambayo yamekuja. Hicho ni kikosi cha klabu ya Al Ahly kiweza kuwasili katika uwanja wa Julius Nyerere International Airport kwa ajili ya kumenyana dhidi ya mnyama Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni wachezaji wa Al Ahly wakiwasili katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport. Mimi ni Baraka Silvanos na hii ni S500 TV ama S500 TV. Endelea kuwa nasi. Wakati kikosi cha Simba kikiwasili, pia aliwasili mchezaji wa kimataifa kutokea Kongo ENOCK Inonga ambaye pia naye aliwasili Akitoka kwenye timu ya taifa ya Congo na kwa ajili ya mchezo wa Super League akiwasili sambamba na kikosi cha timu ya Al Ahly ambacho waliwasili na ENOCK Inonga Baka akiwepo miongoni mwao wachezaji ambao amewasili katika ndege moja na Al Ahly.